Mambo vipi mwanamichezo, ni mwendelezo wa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally akiendelea pale alipoishia mara baada ya kukejeli uwepo wa Engineer Hersi Said kwenye nafasi ya mwenyekiti wa vilabu bora barani Afrika kwa kusema kuwa nafasi zile huwa wanapewa timu ambazo ni ndogo ndogo, viongozi wa timu ndogo ndogo ndio huwa wanapewa nafasi kama hizo. Ahmed Ally amerudia tena kwa kusema kuwa Ijumaa ya saa 6 usiku Salum Try Again akiongoza jeshi la wanyama kuelekea Botswana, mwenyekiti alipewa tiketi na mwaliko wa kwenda Misri kuhudhuria mkutano wa kuunda chombo cha ACA, African Clubs Association, na pia alipewa kipaumbele cha kuwa mwenyekiti wa chombo hicho kutokana na uzoefu wake, mafanikio yake na ukubwa wake ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Muda haukuwa rafiki, Salum Try Again hakwenda Misri wala hakushiriki uchaguzi kwa namna yoyote ile, kwani hakukuwa na option ya kushiriki online. Pia hakuwa na nia ya kugombea nafasi hiyo kama ilivyokuwa kwa wenyeviti wengine wa vilabu vikubwa Afrika. Baada ya njia zote za kupata wenyekiti wakubwa kugonga mwamba, ndipo CAF wakatupa shilingi chooni na hatimaye nyuma mwiko wakaokota. Supu ya kibudu bado inawatesa kichwani. Mtu anasema kura Try Again imeharibika kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa bodi, sio mwenyekiti wa club. Sio tu vikao vya CAF, Try Again ni mwakilishi wa Simba kwenye vikao vyote rasmi vya CAF na FIFA. Disemba 10 alihudhuria semina ya FIFA iliyoendeshwa na Arsene Wenger nchini Morocco. Februari 6, 2023 mjini Tangia aliteuliwa kushiriki kozi ya diploma ya uongozi wa klabu iliyotolewa na FIFA na kuhudhuria na viongozi wachache barani Afrika. Agasti 16, 2023 nchini Austria alihudhuria mkutano wa FIFA CAF bila kujadili na kujadili mambo mbalimbali ikiwemo African Football League na maendeleo ya mpira wa Afrika kwa ujumla. Ndiyo maana hata kwenye kikao cha CAF ambacho kilikuwa kinahusisha chama cha ACA alipewa mwaliko, lakini hakuhudhuria kutokana na majukumu yake dhidi ya kuwepo kwenye safari ya kuelekea Botswana kwenye mchezo wa Jwaneng Galaxy dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo CAF baada ya kuona vilabu vikubwa barani Afrika vimeshindwa kufika na kutoa viongozi kwa ajili ya kuongoza chama hiko, wakaamua kutupa shilingi, ndipo nyuma mwiko ambao ni Young Africa anaowasemea wakaamua kuokota shilingi na kuweza kupambana nayo. Leo hii afisa habari na mawasiliano wa Simba anashindwa kutoa credit, anashindwa kutoa heshima kwa kile ambacho viongozi wa Young Africa wamekifanya, kwa kile ambacho shirikisho la Afrika barani Afrika wameona ni heshima kubwa na kiongozi anayestahili kuongoza umoja wa vyama vyote vya mpira barani Afrika, kwa maana African Club Association. Timu zote ambazo ziko chini ya FIFA na CAF zinastahili kuwa chini ya Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa Simba Sport Club. Haya yote yanajiri kutokana na kwamba kumekuwepo na taarifa ambazo zinaelezea kwamba kura ambayo imeharibika wakati wa kumchagua engineer kuwa mwenyekiti ni ya Salum Try Again, mwenyekiti wa Simba Sport Club ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya Simba. Kwa hiyo Ahmed Ally ameamua kusema hayo yote kwa sababu hiyo. Je, we kama mdau wa soka la Tanzania una maoni gani kuhusu hiki alichokisema afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally?